Ninaomba uketi katika utulivu sana. Nafikiri mbele yangu mnaona nina meza. Wangapi wanaiona hii meza? Nyosha mkono. Nimeona niiweke juu, alafu kuna kitu ukione Mungu ambacho anataka akakufanyie ndani ya huu mwezi na mwezi unaokuja. Bado makofi hayajatosha. Naomba wote tufungue ile Zaburi ya 23. Alafu nikimalizana na huu ujumbe hapa ninarudi kwenye neno ambalo ninalo siku ya leo. Hili ni tendo ambalo Mungu anaenda kumfanyia mtu mmoja. Zaburi ya 23 kuanzia ule mstari wa kwanza. Kichwa cha hiyo sura kinasema mchungaji mwema. Mchungaji mwema. Kama umeipata itikame. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Pointi yangu iko hapa mstari wa 5. Hebu wote tuutamke kwa sauti, fuata maneno yangu. Sema, waandaa meza mbele yangu. Hizo sauti bado. Rudia tena, waandaa meza mbele yangu. Rudia tena, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Machoni pa watesi wangu. Amen. Nakuomba Sedekia, nataka tutoe mfano tu. Mfano wewe ndio mtesi. Saizi ninakuvisha roho ya utesi kwa mfano tu, lakini wewe sio. Tutakuvua baadaye. Bwana asifiwe. Alafu ninaomba aje mtu mwingine. Ninaomba aje mwingine. Nakuomba hapo kijana, njoo. Alafu mshuke chini. Mwanzie tu kule mlangoni. Wewe uwe mbele, huyo mtesi awe nyuma yako. Wewe uwe mbele, wewe bwana. Sasa anzeni kwa sababu kukimbizana, yani mnafukuzana. Huyu bwana mara anataka kuangushe chini akupige mieleka, wewe unakimbia. Zunguka tu. Wewe endelea tu kukimbizana taratibu taratibu. Alafu njoo hapa, njoo mpaka hapa. Njoo taratibu taratibu, zunguka tu, wewe njoo. Huyu bwana mara amekukwida, mtie kabali bwana kama unataka kumuua. Huyu bwana mara ameponyoka. Alafu panda hapa. Njoo tu, njoo, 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 pita huko. Na wewe mtesi mfuate. Huku usipite. Mbele yako umeona hichi kilichopo. Yaani ghafla huyu anapopita nataka uone Mungu anazungumza nini. Huyu alikuwa ni mtesi na anayeteswa ni huyu. Kuna mahali inafika hatua huyu sasa Yesu anamvusha mahali kama mchungaji mwema, anamsimamisha hapa. Alafu huyu anapokuja ghafla anakuta mbele kuna meza. Tunaenda vizuri? Hem, tuisome vizuri huo mstari. Anasema hivi, mstari wa 5. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Kwa hiyo aliyeandaliwa meza ni huyu hapa, machoni pa huyu hapa. Kwa lugha nyingine, huyu anaiona meza mbele yake, na huyu mtesi anaiona meza ya Bwana Zakaria iliyoandaliwa na mchungaji mwema anaitwa Yesu. Kwa hiyo huyu haendi mbele, anaiona meza. Alafu mchungaji mwenyewe, mfano ndio mimi, niko bize naandaa meza, naandaa na mahotpot. Huyu anauliza, unamwandalia nani? Mimi ninajibu, ninamwandalia Zakaria. Huyu anasema, kwa nini unamwandalia wakati huyu hastahili?
Yesu anajibu, mimi niliamua kufa msalabani kwa ajili yake. Huyu anasema hizi yote poti zote, hii buffet ni za huyu bwana, na hizi kuku na nini. Huyu anajibu ndio. Tunaenda vizuri. Kuna majira, naomba unisikie. Acha maombi ya kitoto kama ya wale sijui wanaoitwa viboko vya nini wamefukuzwa. Nafikiri mnawajua, siwataji. Acheni naye. Mungu ni Mungu wa utaratibu na Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu anayeliishi neno lake. Anasema kuna wakati ili akuinue ni lazima awepo mtesi atakayeshuhudia kuna kitu Mungu anakitengeneza mbele. Na yule mtesi na yeye anashuhudia kwa macho, alafu anaona. Anauliza vyote ni vya kwake, anaambiwa vyote ni vya kwake. Na hiki anaambiwa ndio, na hiki anaambiwa ndio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa meza kiroho huwa ni kitu kinachoandaliwa kwa ajili ya wafalme. Yaani meza huwa ina tafsiri kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Kuna majira Mungu ataruhusu upite, alafu kuna majira Mungu ataruhusu akuandalie kitu kinachoandaliwa mbinguni. Na ninavyoongea hivi sasa, huu mwezi ninaiona meza kubwa ambayo Mungu ameiandaa mbele ya mtu. Kwa nimesikia nikutie moyo, kwa sababu kuna mahali ambapo sijui ulikuwa unamhitaji Mungu akusaidie kwa kiwango gani. Lakini ninaongea na mtu mmoja ambaye alikuwa na maswali sana na amefika amechoka, amekata tamaa. Oh, sikia neno Bwana analolisema. Ameiandaa meza mbele ya hao. Na hadi dakika hii wewe huoni tu, lakini kuna kitu ambacho huu mwezi hautaisha. Bado hujanielewa. Huu mwezi hautaisha. Mungu amekuandalia kitu cha namna hiyo. Na huyu atashuhudia, huyu Bwana Zakaria anapakua, anakula, lakini huyu hatakula. Huyu atashuhudia, huyu jamaa anaichapa soda, lakini huyu hatakunywa. Huyu atashuhudia, huyu mtu anainuka. Unapoambiwa inaandaliwa meza, maana yake kuna position, kuna nafasi fulani ya hatua kwenye maisha yako ya kiafya, ya kiuchumi, ambayo lazima. So meza ni vinono bwana. Umenielewa? Mungu hawezi kuviandaa katika hali ya udhaifu. Kwa hiyo hizi mbio zote zilizokuwa pale zimeishia hapa. Huyu hawezi kuvuka kwa sababu mbele kuna nini? Kuna meza. Na atabaki anaishangaa. Na ataona huyu anaambiwa kula sasa, wakati wako umefika. Pakia tu ndugu yangu. Pakia. Kamata na soda, pakia. Huyu atashuhudia. Tunaenda vizuri. Na wakati huo Yesu amesimama hapa katikati. Inapofika level hii, hata huwezi kuguswa tena kwa namna yoyote. Kama litakuja jaribu ni kwa namna nyingine, lakini mbele yako jenga, kuna meza iliyoandaliwa. Pigie Yesu makofi. Mrudi mkakae. Jina la Bwana libarikiwe. Inamisha kichwa. Baba mwema, asante kwa ajili ya hiki ambacho umemponya na kumpa ufahamu mtu mmoja ambaye saa hii Mungu anaenda kuona wema wako. Nami ninalibariki jina lako na kulitukuza. Ni katika jina lako Yesu, na kila mwenye pumzi itika amina kubwa.